Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wetu, tuko katika mtaa wa Majengo katika pitapita zetu tu za hapa na pale. Ukiangalia barabara ya Majengo hapa ni karibu na msikiti ule, msikiti mkubwa wa msikiti unaitwaje huu? Msikiti wa Riadha. Ukiangalia barabara za hapa, hizi ni athari tu, baadhi tu ya athari za barabara za namna ambavyo barabara ilikuwa siku ya Jumatano wakati wa maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto. Hizi ndizo barabara kwa hili, hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Ukiangalia uhususi katika barabara zetu, utaweza kuona weusi sana umekolea katika barabara zetu kutokana na ile athari za magurudumu yalivyokuwa magari yakichoma katika eneo hili la Majengo. Kumbuka tuko katika maeneo haya Majengo, tunakuletea habari za moja kwa moja. Hizi ndio katika maeneo ya Kamukunji. Ukiangalia kwa mbele sana, barabara ni kama hivyo hivyo ilivyo katika barabara zetu. Shughuli za hapa na pale zimeweza kurejelewa, lakini ukiangalia zile athari za maandamano na bado tu serikali, bado tu upinzani unasisitiza kwamba kutakuwa na maandamano makubwa ambayo yanakuja kuanzia siku ya Jumatano. Kumbuka nyuma ya bomba si mwingine ni mwako Abdul Malik Andanje, ambapo nakuletea makala ya moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Majengo. Katika uwanja wa Kamukunji. Ukiangalia upande huu ni upande wa Kamukunji, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Endelea kutafuta picha zetu, tutazidi kujuza mambo yatakayokuwa yakijiri. Hii kazi ni ngumu wewe, uongee tu hivyo. Kazi yetu hii. Huo ni uwanja wa Kamukunji, mpenzi mtazamaji wetu. Hapa ndipo maeneo ambapo mkutano uliweza kufanyika na askari wa polisi waliweza kutia nanga katika eneo hili na kuweza kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaoingia, lakini wananchi walijizatiti sana na kuweza kuingia katika eneo hili ili kuweza huu ndio uwanja unaweza kuangalia, na mpenzi mtazamaji wetu, huu ndio uwanja mahususi, uwanja wa Kamukunji. Ni uwanja maarufu sana ambao shughuli za siasa mbalimbali, shughuli za kiserikali zinafanyika katika eneo hili, na watu waliweza katika hili ni eneo ambalo lina historia sana. Watu wengi wanapokuja katika hili eneo wakati wa kuna maandamano nini, wakati kuna mikutano ya kiserikali, wanaweza kuja katika eneo hili. Ukiangalia upana wake, uwanja huu ni uwanja mkubwa sana bila shaka. Mpenzi mtazamaji, endelea kuangalia uwanja unavyokuwa, vile ambavyo uwanja wenyewe ulipo. Naam, tuko katika eneo leo, tuko katika maeneo ya ndani ya uwanja huu wa Kamukunji, ndio tunatoka kwa sasa. Ukiangalia uwanja huu kwa sasa umetulia, lakini itakapofika siku ya Jumatano kama ilivyokuwa imeahidi kwamba wanaazimio kwamba watakuja katika eneo hili kuweza kufanya nini, kwenda kuweza ukiangalia hizo ni hadhari za zile tear gas au vitoa machozi ambavyo vilikuwa ukiangalia vijana wanaendelea kujiburudisha. Na siku ya juzi ulikuwa ukipita katika eneo hili kuna kwa tia unachemua kweli kweli kutokana na athari za ile tear gas ambayo ilikuwa katika eneo hili. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika eneo la Shauri Moyo. Ukiangalia kuna kituo cha polisi hapa ni Shauri Moyo, lakini ikizingatia kwamba kuna kituo cha polisi lakini watu hawakujali. Watu macho yanawasha bwana. Ili eneo si mchezo aisee. Ili eneo aisee si mchezo. Siku ya tatu leo, lakini hali ndio kama hivi, bado tuna zile athari za ile mvuke mvuke ile machozi yanakutoka. Ushanielewa bana. Hii ni eneo ambalo kulikuwa na hatari kubwa sana. Ukiangalia hiki kituo cha polisi cha Shauri Moyo Police Station, hiki ni kituo ambacho kwamba ni cha polisi, lakini ukiangalia barabara hii athari yake, kulikuwa maandamano makubwa sana katika eneo hili. Polisi walikuwa katika eneo hili, walikuwa wameweza kuziba maeneo haya yasiyo yenye kuingilika, lakini watu hawakujali. Watu waliingia tu. Hizo ni take a look, these are pictures here as you can see here. This is the roads leading to Likoni Road, Jogoo Road. As you can see, the roads are very black. You have these spots here, as you can see them. And we are giving you live reports from here, Kamukunji. As you can see, that's the flag. Huo ni weusi wa barabara kama unaweza kuangalia katika eneo hilo, na tunatoka katika barabara hii tunaelekea katika barabara ya Jogoo. Nazidi kuonyesha barabara vile kuangalia magari yalikuwa yamechomwa hapo, ukiangalia barabara kwa kweli kutokana na athari ya maandamano ambayo yalikuwa yalishuhudiwa siku ya Jumatano tarehe 12 juzi, ambapo kulikuwa na polisi walikuwa wametia nanga na katika eneo hili, lakini wananchi walikuwa wengi sana wanaandamana kweli kweli. Ukiangalia shughuli za kawaida zimeweza kurejelewa, lakini bado zile athari za magurudumu ya magari kuungua zimeweza kukithiri hapa katika maeneo haya. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu tukiweza kupatia habari kamili. Kumbuka tulikuwa juzi katika eneo hili live tukikuletea habari hizi.
Ili kupata hizi habari kwenye YouTube yetu, ukiangalia Mansur TV uweze kupata habari zote ambazo zilikuwa katika eneo hili. Kuna viti pale.